Bwana Yesu apewe sifa, watu wa Mungu. Jina langu ni mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme wa huduma ya ukombozi wa familia. Ninakukaribisha kwenye kipindi hiki maalum ambacho ni semina yetu maalum ambayo tunakuwa nayo kila mwisho wa mwezi, na kuwa na semina ya siku 3. Na tafadhali mtu wa Mungu, utakuwa unanisikia kuanzia leo na kesho na kesho kutwa, tutakuwa hapa live. Kwa hiyo nakuomba kesho muda kama huu endelea kufuatilia kipindi hiki. Kuna namna ambavyo Mungu atasema na wewe, na ni utaratibu ambao Mungu ametupa kila baada ya kila mwisho wa mwezi tunakuwa na semina hii, na Mungu ametupa neema ya kukufikia kwa njia hii tena. Ninaomba niingie kwenye maombi kabla sijaleta ujumbe wa neno la Mungu kwako. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema na kibali na uaminifu wako katika maisha yetu. Asante kwa damu yako iliyomwagika msalabani kwa ajili ya kila mmoja ambaye anatusikia sasa. Asante kwa ajili ya ishara na miujiza ambayo unakwenda kuachilia katika muda na sana wakati huu. Asante kwa waliofungwa ambao unakwenda kuwafungua. Asante kwa matendo makuu ambayo unakwenda kutenda sasa katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kila mmoja ambaye anatusikia aliyoko ndani ya nchi na nje ya nchi. Neema yako na kibali chako kikamguse kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Watu wa Mungu, ninaomba kuleta ujumbe wa neno la Mungu kwako kwa dakika chache ambazo Mungu ametupa hapa, na nitakufundisha kwa kifupi. Ninaomba tafadhali pale mwishoni nitakuwa na dakika chache sana za kuomba kwa ajili yako na kuomba kwa ajili ya mahitaji yako. Kwa hiyo nikuombe, kama kuna mgonjwa ama mtu yote ambaye unajua anamhitaji Mungu, tafadhali mwambie asikilize kipindi hiki, asikilize kipindi hiki sasa, kwa sababu pale mwishoni nitaomba kwa ajili yako. Lakini pia nitakuomba kwa dakika hizi chache, nitataja namba yangu ya simu ambayo utatuma maombi yako, yale ambayo unataka tukuombea, ambao hata baada ya kipindi hiki kuisha hapa hewani tutaendelea kuomba kwa ajili ya mahitaji yako. Kwa hiyo namba ambayo utatuma mahitaji yako ni namba 0752 966389, 0752 966389. Nitumie hitaji lako ya kwamba mtumishi niombee 1 2 3, ama pia kama unataka kuna kitu ambacho Mungu atatenda baada ya maombi, utanitumia ushuhuda wako pia. Lakini pia kama una sadaka yako kwa ajili ya kusupport kipindi hiki ili kesho unisikie na kesho kutwa, kwa sababu ni semina ya siku 3 ambayo ni online seminar, unisikie kesho na kesho kutwa pia, unaweza kutuma kwa namba hizo ambazo nimetaja. Lakini kumbuka pia kwamba unaweza kutufuatilia kwenye YouTube channel yetu, ukafuatilia kwa jina la EV.JACKSON MNDEME, utakutana na mafundisho mbalimbali ya Mungu kule ambayo tumefundisha, lakini pia kwenye Instagram kwa EV.JACKSON MNDEME. Na Mungu akubariki na Mungu akuinue. Naomba nilete ujumbe wa neno la Mungu kwako wenye kichwa kinasema usikate tamaa hata kama una sababu za kukutosha kukata tamaa. Usikate tamaa hata kama una sababu za kukutosha kabisa kukata tamaa. Naomba nisome kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 11. Nitasoma mistari kadhaa nikiwa na rukaruka. Nitasoma mistari kadhaa nikirukaruka. Ni habari ile ya Lazaro ambayo nadhani kila mmoja wetu anafahamu habari hii. Basi mtu mmoja alikuwa wezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ndiye Mariamu aliyempaka Bwana marhamu, akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Yesu aliposikia akasema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Naomba nirudie mstari ule wa 4. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Mtu wa Mungu unayenisikiliza, ugonjwa na vita ambao unapitia sio kwa ajili ya kukumaliza, sio kwa ajili ya mauti, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Jaribu ambalo unapitia sasa ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Uko utukufu wa Mungu ambao utatokea hapo. Ule mstari wa 17 Biblia inasema, basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4. Na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu, karibu na mahali na maili mbili. Na maili 2 hivi. Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na kwa Mariam ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Kama ungalikuwepo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Naomba nisome mstari wa 35. Yesu akalia machozi. Basi Wayahudi walikasema, angalia jinsi alivyompenda. Bali wengine wao wakasema, je, huyu alimfumbua macho yule kipofu, hakuweza kufanya na huyu asife?
Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Na Yesu akawaambia, mfungueni, mwache aende zake. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neno lako, naomba libariki neno lako sasa katika jina la Yesu Kristo, amen. Mtu wa Mungu, nataka kuzungumza nawe. Mungu ameweka ujumbe ndani yangu. Katika siku hizi tatu nitazungumza ujumbe kadiri ambavyo Mungu atakuwa akitupa neema na Mungu akitupa kibali. Lakini nataka kuongea nawe habari ambayo Biblia inasema, nataka kusema nawe habari ya ujumbe ambao una kichwa kinasema usikate tamaa hata kama una sababu za kukutosha kabisa kukata tamaa. Unaweza ukawa na sababu nyingi za kukutosha ambazo ni sababu za msingi kabisa za kukata tamaa, lakini Mungu amenituma nikwambie ya kwamba usikate tamaa hata kama una sababu za kutosha kukata tamaa. Kwenye Luka sura ya 18 mstari wa kwanza anasema, akawaambia mfano huu ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Kukata tamaa ni shetani, sio Mungu. Mungu hakati tamaa. Tabia ya Mungu ni ya kutokukata tamaa. Kwa hiyo nataka nikufundishe hapa kidogo kwa habari ya msingi huu, kwa sababu watu wengi wamerudi nyuma na watu wengi wamepoteza miujiza yao kwa sababu wamekata tamaa. Adui anapoachilia roho ya kukata tamaa ndani yako, roho ya kuchoka, anaachilia hiyo roho ya kuchoka kwa sababu kuna miujiza anaipoteza. Mzee wangu mmoja aliwahi kuniambia ya kwamba kuna msemo unasema, ukiona mzigo umekuwa mzito sana, ujue ya kwamba umekaribia kufika mwisho wa safari yako. Ukiona umebeba kitu na kimekuwa kizito na unaona kizito, ujue ya kwamba mwisho wa safari umefika. Ulikotoka ni mbali kuliko kule unakwenda. Mtu wa Mungu unayenisikiliza, pengine kuna mizigo mikubwa ambayo umeibeba na sasa unaona imekuwa ni mizito kabisa. Na mimi nataka nikutamkie neno la kinabii ya kwamba ukiona mzigo umekuwa mzito, ujue ya kwamba mwisho wa safari yako umefika. Unakwenda kutua mzigo huo, unakwenda kuvuka kwenye jambo hilo. Mungu anakwenda kukuponya katika jambo hilo. Ukiona giza limekuwa kuu na totoro, ujue ya kwamba asubuhi yako imekaribia kufika. Ili asubuhi yako ifike, lazima upite kwenye giza kuu sana. Na kama unapanda mlima na ukaona ya kwamba sasa unafika mahali ambapo mlima unakuwa mkali sana, nataka nikueleze ya kwamba unakaribia kufika kileleni, na usikate tamaa. Watu wengi wanakaribia kufika mwisho wapokee miujiza yao, wanakaribia kufika mwisho wa kupokea baraka zao, alafu ndipo wanakata tamaa. Nimekuja kukueleza tena katika siku ya leo ambayo Mungu ametupa ya kwamba usikate tamaa hata kama una sababu za kukutosha kukata tamaa. Yani hata kama kwenye sababu zako Mungu naye ni reason, Mungu naye ni sababu ya kukata tamaa. Hata kama unakata tamaa unasema Mungu naye amekuwa sababu ya mimi kukata tamaa, lakini nataka nikueleze ya kwamba usikate tamaa hata kama una sababu za kukata tamaa. Usikae chini, usisimame, usikae hapo ukasubiri ukasimama, hata kama sababu unazo ni sababu 1000 za wewe kukaa. Wewe ambaye umekaa chini, simama, uanze safari. Iko nguvu ya kuanza upya, iko nguvu ya kuanza tena, iko nguvu ya kuanza tena, kuanza tena safari. Hata kama ulifika mwisho ukasema siwezi tena, ukasema siwezi kuinuka tena, ukasema siwezi kufanya biashara tena, ukasema siwezi kuoa, siwezi kuolewa tena, siwezi kuzaa tena, siwezi kufanya 1 2 3, siwezi kufanya biashara tena, lakini nataka nikutie moyo ya kwamba iko nguvu ya kuanza tena. Usimwekee Mungu mipaka.
Mariam ambaye tumesoma habari zake, kulikuwa na mtu anaitwa Lazaro, na Lazaro alikuwa ni rafiki yake Yesu. Na Lazaro aliumwa, aliugua sana. Na wakati akiwa mzima, nadhani alikuwa anatembea na Yesu kwenda huku na kule kuponya na kufanya mambo makubwa, na Yesu alikuwa anafanya miujiza, kwa sababu kama Yesu alikuwa rafiki wa Lazaro, ina maana Lazaro alikuwa rafiki yake Yesu, maana walikuwa anakwenda pamoja wakati Yesu anakwenda kufanya miujiza, wakati anaponya watu, wakati anafufua watu, wakati anafanya mambo ya ajabu, pengine Lazaro alikuwa hapo pembeni. Sasa ikafika mahali Lazaro ameumwa. Lazaro ameumwa, hayuko na Yesu, na Yesu akamtelekeza, Yesu akamwacha, Yesu akakaa mbali naye. Wakamuuguza walivyomuuguza, watu wakasema walivyosema kwamba mbona huyu ni rafiki wa Yesu, na wakatuma taarifa kwa Yesu kwamba mwambieni Yesu ya kwamba yule mtu anayempenda anaumwa, hawezi. Unajua, na wakaona anaumwa, wakatuma taarifa. Walipotuma taarifa, Yesu akarudisha majibu, akawaambia ya kwamba mwambieni kwamba huo ugonjwa alionao sio wa mauti. Sikia nikwambie mtu wa Mungu, Lazaro alipoumwa alifika mahali nadhani akaona huyu Yesu sio rafiki wa kweli, huyu Yesu ni mnafiki. Leo angeitwa ni mnafiki, leo angeitwa ni mbea, leo angeitwa mtu wa ajabu. Mtu wa ajabu kwa nini? Mtu wa ajabu kwa sababu rafiki yako unayempenda anaumwa na hujaja kumtazama. Una uwezo wa kuponya na umewaponya wengine, lakini rafiki yako wa karibu umeshindwa kumponya. Huo ni urafiki wa namna gani? Waliosema walisema wakamaliza, walipofanya walifanya. Lakini nataka nikwambie mtu wa Mungu, kwa sababu kuna watu ambao wananisikiliza hapa na unajua ya kwamba unapita kwenye vita kubwa na unapita kwenye changamoto kubwa, yamkini ni kwenye ndoa yako, yamkini ni kwenye familia yako, na unasema Yesu uko wapi? Mbona nilikuita ukasikia? Mbona kuna wakati tulikuwa marafiki? Mbona kuna wakati nilitoa sadaka? Mbona wakati nikiwa na fedha nilitoa sadaka? Mbona wakati nikiwa kwenye mazingira fulani nilifanya 1 2 3, tulikuwa ni marafiki. Leo mbona unaniacha mwenyewe kwenye shida yangu? Unamlalamikia Yesu, unaona kama Yesu amekuacha. Lazaro alipita kwenye mazingira hayo ya kuona Yesu amemwacha, ya kuona Yesu amemtenga, ya kuona Yesu amemtelekeza. Lakini kitu ambacho Lazaro hakujua ya kwamba Yesu yuko consign. Yesu hajamwacha, Yesu hajamtenga, Yesu anaandaa muujiza mkubwa zaidi kwa ajili ya Lazaro. Lazaro alifika mahali akasema kama nakufa wacheni nife, na huyo sio rafiki na simtaki tena, na hakujua ya kwamba kumbe Yesu Kristo anawaza kwa ajili yake. Ndugu yangu, nataka nikwambie, katika mazingira yoyote unayopitia, katika vita yoyote unayopitia, usigombane na Mungu, usimkufuru Mungu, usimkufuru Roho Mtakatifu, usimkufuru Yesu Kristo ukasema Yesu yuko wapi, Yesu hayupo. Wacha kumkufuru Mungu, kwa sababu nataka nikwambie, katika mazingira hayo uliopo, Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu angekuwa yupo, hiyo hali yako ingekuwa mbaya mara elfu. Mungu angekuwa yuko na wewe, ingewezekana hiyo afya ni mbaya mara elfu, ingekuwa usingekuwa duniani. Maana najua ya kwamba adui anavyokutafuta, mkono wa Mungu ungeondoka juu yako kwa dakika moja, adui angekumaliza, adui angesha kumaliza, adui angesha kumaliza. Lakini nataka nikueleze ya kwamba Lazaro alikata tamaa, akasema ya kwamba huyo Yesu yuko wapi? Ndugu zake wakasema Yesu alikuwa ni mnafiki. Lakini Yesu alivyopata habari akawaambia ya kwamba sikieni niwaambie, ninyi mnaona Lazaro anakufa, mimi naona Lazaro ni mzima. Ninyi mnaona Lazaro ni mgonjwa, lakini mimi naona ni mzima. Mnaona Lazaro atazikwa, lakini mimi naona Lazaro atafufuka. Huo ugonjwa alio nao sio wa mauti, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Nataka nikwambie mtu wa Mungu ya kwamba Mungu aliruhusu Lazaro apite alikokuwa anapita. Fikiri Lazaro leo anaambiwa, Yesu anasema ugonjwa huu alionao ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo kwenye vita ambayo unapitia kuna kusudi la Bwana. Wakati mwingine unapita hapo unapopita ni kusudi la Bwana. Wakati mwingine ndoa yako inapita inapopita, lakini ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Wakati mwingine biashara yako imepita inakopita, lakini ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Kuna muujiza mkubwa ambao Mungu ameandaa kwa ajili yako. Kuna neema kubwa ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yako. Ni kweli ndoa yako imepita kwenye vita, ni kweli watoto wanapita kwenye vita, ni kweli kuna changamoto, lakini sikia habari njema nikwambie ya kwamba vita unayopitia hiyo sio ya mauti. Hautakufa ukiwa kwenye hiyo vita, hautakufa ukiwa kwenye hiyo vita. Biashara yako haitakufa, uzao wako hautaangamia, maisha yako hayataharibika. Ndicho kitu ambacho Yesu alisema kwamba watu wanaona Lazaro anakufa, watu wanaona ule ugonjwa unamwangamiza Lazaro, lakini Yesu anasema ugonjwa huo sio wa mauti. Hapo unapopita Yesu anajua. Yesu anajua kwamba unapita hapo. Yesu anafahamu juu ya vita ulionao. Yesu anafahamu juu ya changamoto ulionao. Nachotaka kusema ni kwamba mhusishe.
Kwenye madhabahu yake, kaa kwenye msalaba wake, msikilize yeye anasema nini. Na fikiri Lazaro ule, na Lazaro akafa. Jambo la ajabu ni kwamba Lazaro alikufa. Alipokufa wakasema basi sasa tumeshajua kwamba ni kweli Lazaro amekufa, na ni kweli Yesu Kristo huyu ni rafiki wa ajabu kabisa, ni rafiki sio wa maana, hana chochote, ni rafiki ambaye sio mwaminifu kabisa, huyu sio rafiki wa kweli. Na Yesu alipoona Lazaro amekufa, ndio anawaambia wanafunzi sasa twendeni, twendeni sasa, kwa sababu rafiki yetu amelala, twendeni tukamwamshe. Unajua jambo la kushangaza ni kwamba Yesu alikuwa mbali na Lazaro, lakini Yesu anajua kila kinachoendelea kwenye maisha ya Lazaro. Anajua kwamba Lazaro anaumwa sasa, anajua kwamba Lazaro amekufa, anajua Lazaro hajaambiwa na mtu, lakini ameshajua Lazaro amelala. Nataka nikwambie mtu wa Mungu ananisikiliza, Yesu anajua maisha yako. Biblia inasema maisha yetu yamechorwa kwenye viganja vya Yesu Kristo. Anafahamu. Nataka uelewe kwamba Yesu anafahamu unachokipitia na anakuwazia mema. Biblia inasema ninayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya matumaini, kuwapa ninyi tumaini katika siku zenu za mwisho. Yesu anakuwazia mema, anakuwazia mema, anawazia watoto wako mema, anawazia asije akakudanganya mtu yeyote ya kwamba Mungu anakuwazia mabaya. Hapana, hata kama unaona kitu kibaya namna gani kwenye maisha yako, fahamu ya kwamba Yesu Kristo pekee ndiye anakuwazia mema. Wanafunzi wa Yesu walikuwepo pale, watu wa Yahudi walikuwa pale, wanawafariji wakina Martha, wanawafariji wakina Mariamu, wanajaribu kuwafariji, lakini unajua kitu ambacho kimetokea, kuwafariji kwao hakukuondoa ugonjwa, kuwafariji kwao hakukumfufua Lazaro. Kuna watu wanaweza kuwa connected na maisha yako but they cannot help. Hawawezi kukusaidia lolote, wanakuwepo hapo lakini hawawezi kukusaidia. Kuna watu wanakutia moyo tu, wengine wanafurahia unakopitia, wengine wanachekelea, wanasema tulijua, wanasema ni bora. Hakuna wa kukusaidia. Yesu Kristo pekee ndiye Mungu wa kweli, anaweza kukusaidia. Yesu ndiye anaweza kukusaidia. Yesu ndiye anaweza kukuvusha. Biblia inasema Yesu Kristo alilia machozi, na alipoenda kaburini akasema, usiende huko kaburini. Martha anamwambia Yesu Kristo kwamba ndugu yangu ungelikuwepo hapa, ndugu yangu asingelikufa. Nataka nikwambie jambo ambalo la ajabu sana, kwamba Yesu Kristo alipofika pale, Martha anamkimbilia Yesu, anamwambia sikiliza Yesu, kama ungelikuwepo ndugu yangu asingelikufa. Ndugu yangu amekufa kwa sababu wewe ukuwepo. Unajua kuna matatizo unapitia, unamwambia Mungu ungekuwepo yasingetokea. Wewe ungekuwepo hii biashara isingekufa. Ungekuwepo hii ndoa isingekuwa hivi. Ungekuwepo mume wangu asingekuwa hivi. Kama wewe ni Mungu, mbona mume wangu amekuwa mlevi kupitiliza? Kama wewe ni Mungu, mbona nimeomba usikii? Kama wewe ni Mungu, mbona kama wewe upo, mbona yani nafika mahali unasema Mungu hayupo. Kama wewe ni Mungu, mbona hii kansa, mbona uvimbe umenisumbua? Unafika mahali unasema Mungu hayupo. Kama Martha naye alifika hatua hiyo akasema Mungu ungelikuwepo ndugu yangu asingelikufa. Watu wamemlimit Mungu. Kuna shida ya watu wanamwekea Mungu mipaka kwamba angekuwepo ndugu yake asingekufa. Hajui kwamba yuko na mwenye uwezo wa kufufua. Unajua hajui kwamba Yesu Kristo ana uwezo wa kufufua. Kwenye akili zao, kwenye uwezo wao, walikuwa wanamjua Yesu kama mponyaji. Walikuwa wamjui Yesu kama mwenye nguvu ya ufufuo ndani yake. Walikuwa wajui. Na Yesu akasema okay, kwa sababu hawa watu wananitambua kwa upande mmoja ya kwamba mimi naponya, nikifika pale nikimponya Lazaro hautakuwa ni muujiza kwao, kwa sababu people they know exactly kwamba Yesu akija hapa ataponya. Kwa hiyo walikuwa wanajua hivyo, kwa hawakuhangaika kabisa, kwa sababu walikuwa wanajua kwamba akiwepo Yesu hapa lazima atamponya Lazaro. Lakini Yesu alitaka wamuelewe kwa upande wa pili ya kwamba si tu anaponya, lakini anaweza na kufufua. Uwezo wa kufufua uko kwenye maisha yake, bado Mungu amempa neema ya kufufua. Kwa hiyo Yesu Kristo akaacha Lazaro afe ili aje afufue, ambao ufufuo ni muujiza mkubwa zaidi kuliko uponyaji. Mtu wa Mungu, unaweza ukaona kwamba Yesu Kristo amechelewa kwenye maisha yako na unasema Yesu ungekuwepo biashara isingekufa. Unasahau ya kwamba Yesu ana uwezo wa kuifufua hiyo biashara. Unasema Yesu ungekuwepo mume wangu asingekuwa mlevi. Unasahau ya kwamba Mungu ana uwezo wa kuondoa huo ulevi sahihi. Unasahau, unasema Yesu Kristo ungekuwepo afya yangu isingefikia hapa, nisingekuwa na 1 2 3. Unasahau ya kwamba hayo matatizo ulionayo Yesu Kristo anaweza kuyaondoa kwa sekunde moja. Na wengine mnanisikia hapa, tunapoingia kwenye maombi, Leo ni mwisho wa hilo tatizo lako. Kitu ambacho unatakiwa kufanya, usikate tamaa, inuka tena, amua tena kumruhusu Mungu aingilie kati. Yesu Kristo anawaambia, nionyesheni kaburi mlipoweka. Wanakataa, wanasema hapana, hatuwezi kukuonyesha pale kwa sababu huyu mtu ananuka tayari. Unajua kuna watu mnanuka matatizo. Yaani kuna mtu unanisikiliza, unanuka matatizo ambayo watu wanasema hata huko kanisani nikienda wataanzia wapi? Nitaanzia wapi kupona? Nitaanzia wapi kufunguliwa? Yaani umeshaona kwamba Yesu hawezi tena. Haya matatizo yamekuwa mengi, hata kama ni kuniponya, Yesu ataanzia wapi? Sikia mtu wa Mungu nikwambie, unapokata tamaa unapoteza muujiza ambao Mungu ameweka kwenye maisha yako. Wacha kukata tamaa. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu, hakuna lisilowezekana kwa yeye aaminie. Yesu aliwaambia, akamwambia Martha ya kwamba sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Bwana. Mtu wa Mungu ambaye unapita kwenye vita, unapita kwenye changamoto, aidha ni ugonjwa, aidha ni uchumi, aidha ni afya, aidha ni ndoa, aidha ni watoto wako, aidha unatafuta mume, nataka nikwambie, amini tu, amini tu, utauona utukufu wa Mungu. Milango itafunguka mbele yako. Una madeni ya kutisha, nyumba yako inataka kuuzwa, amini, utauona utukufu wa Bwana, na hiyo nyumba haitauzwa, haitauzwa katika jina la Yesu. Unaumwa magonjwa ambayo unajua sasa wanaandaa msiba, amini pamoja nami katika muda huu ya kwamba Mungu anakwenda kukufungua. Huo ugonjwa sio mauti, hautakufa bali utaishi na uyasimulie matendo makubwa ya Bwana. Yesu Kristo ambaye nionyesheni kaburi. Mwambie Bwana, wewe unayenisikiliza leo, hebu tumuonyeshe Yesu tena matatizo yetu. Muonyeshe Yesu, mwambie kuna lile pale, ile ndoa imenishinda, ile biashara imenishinda, ile kazi imenishinda, hii afya imenishinda, hiki kimenishinda. Mweleze Bwana, muonyeshe. Usimwambie Bwana, nimeshachoka, kama ni kuomba nimeshaomba, nimechoka. Wakina Martha, wakina Mariamu waliomba na kuomba, wakaomba, walivyoomba wakamaliza, lakini bado saa yao ya uponyaji, saa yao ya muujiza ilikuwa haijafika. Hebu muonyeshe Yesu. Mtu wa Mungu, muonyeshe Yesu. Mwambie Yesu angalia, mwambie Yesu tazama, mwambie Yesu ni hapa, hapa ndipo kaburi langu lilipo, hapa ndipo biashara yangu ilipozikwa, biashara yangu imekufa, biashara yangu haisongi mbele, biashara yangu haiwezi kuinuka, ndoa yangu haiwezi kuinuka, siwezi kupata mume, siwezi kupata mke. Muonyeshe Yesu na utauona utukufu wa Bwana. Unachopaswa hapa ni kumwamini Mungu na kumpa Yesu Kristo nafasi aingilie kati kwenye maisha yako. Biblia inasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Cha ajabu ni kwamba kuna watu wanafurahia kubeba mizigo na wanaona hayo matatizo ni ya kwao. Hebu amini kuanzia sasa ya kwamba okay, hii mizigo niliyo nayo, haya madeni niliyo nayo, hizi kesi nilizo nazo, haya migogoro niliyo nayo, haya magonjwa niliyo nayo, hii vita niliyo nayo, nimeikabidhi kwa Bwana. Yesu anasema vita, Biblia inasema vita sio vyako, vita ni vya Bwana. Kwa nini unapambana wewe? Kwa nini usiache Mungu akapambana na hizo vita? Mungu ana majibu, Mungu ana uwezo wa kukutoa hapo ulipo. Mtu wa Mungu unayenisikiliza, inuka tena, anza safari upya. Iko nguvu ya kuanza tena, iko nguvu ya kusonga mbele, iko nguvu ya kuto kukata tamaa. Watu waliofanikiwa duniani sio wale ambao hawakukata tamaa. Kila mtu aliyofanikiwa kuna mahali alianguka akaamua kuinuka. Alifanya biashara hii, ile biashara ikafa, hakukata tamaa, akaanza na biashara nyingine. Wewe mtu wa Mungu unanisikiliza, unafanya biashara, unaona biashara imeanguka, unaona corona imetokea, vitu vimeharibika, alafu unakata tamaa, unasema huyu Mungu yuko wapi? Ni dunia nzima imekwenda kinyume, dunia nzima imeanguka, dunia nzima imekuwa na vita. Kwa nini na wewe unataka kulala chini? Inuka mtu wa Mungu, usonge mbele. Sikia neno la Bwana ya kwamba amini tu na wewe utaona utukufu wa Bwana. Yesu Kristo alipoonyeshwa lile kaburi, aliita kwa sauti akasema, liondoeni jiwe. Akasema, Lazaro toka nje. Na Lazaro alitoka nje. Yesu Kristo, wewe Lazaro alifufuliwa. Yaani Lazaro alikufa na bado alifufuka. Wewe umeshakufa. Yaani wewe hata hujafa. Wewe hujafa. Yaani wewe unayenisikiliza ni kwamba Yesu Kristo alimfufua Lazaro. Na uwezo, Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Wewe hujafa. Hivi umzima ni kipi unachofikiri Yesu atashindwa? Yaani Yesu amekulinda bado hujafa, alafu unasema Yesu ameshindwa. Haiwezekani. Hiyo biashara hata ingekuwa imekufa, Yesu anaweza kuinua upya. Hata kama ulishafanya biashara na zikafa na ukafa ukawa masikini, Yesu anaweza kukuinua upya. Yesu anaweza kufanya kilicho hai kilichokufa kikawa hai. Biblia inasema ni yeye Bwana kwenye kitabu cha Samuel ya kwamba Bwana huinua na Bwana hushusha chini, Bwana hufukarisha na Bwana hutajirisha. Uwezo wote ni wa kwake. Bwana hufanya kuwa hai na Bwana huua pia. Yaani Mungu ana uwezo wa kuinua tena hiyo biashara yako. Mungu ana uwezo wa kuinua tena hiyo ndoa. Ni wewe kuamua.
Ni wewe kumpa nafasi. Saa hii ninapozungumza uamue moyoni mwako, useme sasa, Mungu nimekupa nafasi, Mungu nakuruhusu ingilie kati, nakuruhusu nipiganie. Kama ulikata tamaa kwa sababu sitafanya biashara, sitaolewa tena, sitasonga mbele tena, sitafanya ABCD, amua kuachilia yote, umwambie Bwana, nitainuka tena, nitasonga mbele tena, sitakata tamaa, nitaendelea kuomba tena. Wengine wamezira wakasema hata kuomba siombe. Wengine mmezira mkasema hata sadaka sitoi tena, kama ni sadaka sitatoa tena, maana nimetoa na bado Mungu amenyamaza. Nataka nikueleze, amua upya, tengeneza na Mungu wako, mwambie Mungu nitaendelea kufanya. Biblia inasema imetupasa kumwomba Mungu siku zote wala tusikate tamaa. Imetupasa kutoa sadaka siku zote wala tusikate tamaa. Imetupasa kumwamini siku zote wala tusikate tamaa. Hata kama hajajibu tunavyotaka, anabaki kuitwa Mungu kwenye maisha yetu. Nataka nikutie moyo mtu wa Mungu, Lazaro alifufuka, na wewe Bwana akafufue biashara yako, Bwana akafufue ndoa yako, Bwana akafufue amani iliyokuwa imekufa ndani yako, Bwana akafufue chochote ambacho kimekufa kwenye maisha yako. Mungu akakiinue tena, Mungu akakuinue tena. Kama umekata tamaa na unaona huwezi kusonga mbele, Mungu akakuinue tena, Mungu akakubariki na Mungu akakufanikishe na Mungu akakuinue tena. Nataka niombe kwa ajili yako hapo ulipo. Kama unaumwa, weka mkono pale unapoumwa. Nataka niombe kwa ajili yako, weka mkono wako pale unapoumwa. Kama ni biashara yako, upo kwenye biashara yako sasa, unaweza ukakaa kwenye mkao tu wa maombi, hata kama watu hawataelewa kwamba unaomba, lakini kaa kwenye utulivu wa maombi. Kuna kitu ambacho Mungu anataka kufanya kwa ajili yako. Kama una nafasi nyumbani, weka mkono wako kwenye redio. Iko neema ya Mungu ambayo inakuhudumia sasa, iko neema ya Mungu ambayo inakuhudumia sasa. Mungu anaona ulikata tamaa, Mungu anaona ulikata tamaa, lakini nataka nikueleze ya kwamba Mungu ameruhusu usikie ujumbe huu kwa sababu wakati wa kuinuka kwako kama Lazaro umefika, wakati wa kufufuliwa kwako kama Lazaro alipofufuliwa imefika. Ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, nguvu ya ufufuo iwe juu yako, nguvu ya ufufuo iwe juu ya maisha yako. Chochote ambacho kimekufa kwenye maisha yako, ninatamka sasa nguvu ya ufufuo iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya ufufuo iwe juu ya afya yako. Kila ugonjwa ambao watu wamedhani ni wa mauti, ninaamuru nguvu ya ufufuo iwe juu yako. Huo ugonjwa ninaamuru utoke na kukuachilia katika jina la Yesu. Hiyo roho ya mauti ambayo imekuvaa, ninaamuru ikuachilie sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wagonjwa mlioko majumbani, naachilia nguvu ya uponyaji hapo ulipo kwa damu ya Yesu Kristo. Walioko hospitalini, naachilia nguvu ya Mungu, nguvu ya uponyaji hapo ulipo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea nguvu ya ufufuo, pokea nguvu ya ufufuo, pokea nguvu ya ufufuo, pokea nguvu ya ufufuo katika jina la Yesu. Huo uvimbe ambao unakutesa uyeyuke kuanzia sasa. Hiyo kansa iyeyuke, hiyo pressure iwe nomo, kisukari kiwe nomo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Magonjwa ya mifupa ninaamuru ya kuachilie katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu, na achilia uponyaji kwenye tumbo lako la uzazi, wewe ambao unatafuta watoto katika jina la Yesu. Umekata tamaa, unaona haiwezekani, laana ya utasa, roho ya utasa ikuachilie kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pokea muujiza wa uzao, pokea muujiza wa watoto katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe ambaye biashara yako imekuwa mbaya, pokea wateja kuanzia sasa, pokea wateja. Laana ya umasikini, laana ya kufilisika, ninaamuru ikuachilie. Ninaifufua biashara yako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea nguvu ya ufufuo kwenye biashara yako, pokea nguvu ya ufufuo kwenye ofisi yako, pokea nguvu ya ufufuo kwenye kazi yako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea nguvu ya ufufuo kwenye ndoa yako, wewe ambao unataka kuolewa, wewe ambao unataka kuoa lakini kumekuwa na vita, pokea neema, pokea kibali, pokea kufunguliwa, pokea kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ambao umekuwa na msiba wa madeni, yamekuwa kama msiba kwenye maisha yako, pokea kufunguliwa sasa. Ninatamka uponyaji na milango ya baraka, milango ya neema ikafunguke kwako katika jina la Yesu, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba. Pokea ushindi juu ya vita ambayo unapitia, pokea kuinuliwa tena, pokea kubarikiwa tena, pokea kufanikiwa tena, pokea neema ya Bwana, pokea kibali cha Bwana, pokea kubarikiwa. Na bariki kazi za mikono yako, na bariki mashamba yako, na bariki mifugo yako, na bariki kuingia na kutoka kwako kwa mamlaka Ya jina la Yesu. Natabiri ushindi, natabiri kuinuka tena, natabiri kusonga mbele tena. Moyo ulioinama ukainuke tena, ukasonge mbele katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mtu wa Mungu ambaye unanisikiliza, muda wetu tunakimbia kwa haraka. Kumbuka, endelea kutuma maombi yako, na hata anapomaliza kipindi hiki ninaendelea kukuombea. Naomba nikutajie namba ya simu tena kwa mara nyingine kwa haraka kwa ajili ya kutuma sadaka yako. Mtu wa Mungu, sadaka yako hiyo itatuwezesha kuwezesha kipindi hiki tena kiendelee kuwa hewani. Kumbuka ni leo, kesho pamoja na kesho kutwa nitakuwa live hapa nikuombe sadaka yako, chochote ambacho Mungu atakuwezesha, na Mungu akubariki. Na kumbuka, kwa sadaka yako hiyo, kwa wale ambao mmekuwa mkitufuatilia kwenye vipindi vingine, tuna uhitaji kwa ajili ya watoto wahitaji ambao pia tutapeleka sadaka zetu kwa ajili ya kusaidia bima za watoto, na unapotoa sadaka yako kwa ajili ya bima hizo, Mungu atakubariki na kukuinua. Namba yetu ya simu ni 0752 966389, 0752 966389. Hiyo ni Vodacom, na Tigo ni 0718 51 14 17, 0718 51 14 17. Jina linalotokea kwenye namba hizo ni Jackson Mndeme. Ukiona jina la Jackson, tuma sadaka yako na itafika, na Mungu akubariki na Mungu akuinue. Usisahau kwenda kusubscribe channel yetu kwenye YouTube inaitwa EV.JACKSON MNDEME, na kwenye Instagram kunifollow kwa jina la Jackson Mndeme. Huko utapata mafundisho mbalimbali, na kwa namba hiyo ndio taja, namba ya Tigo na namba ya Vodacom ni namba yenye WhatsApp, unaweza ukatuma ujumbe wako kule na tukaendelea kuwasiliana. Mungu akubariki na kutakia baraka na kutakia neema na kutakia kibali cha Mungu kiwe juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Tukutane tena wakati mwingine siku ya kesho. Mungu akubariki na Mungu akuinue. Ulikuwa nami mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme wa kipindi cha Ukombozi wa Familia. Amen.